Kuna viwango vikuu viwili vya ukombozi.
There are two major dimensions of redemption.
Kiwango cha kwanza
The first dimension
ni kiwango cha ukombozi kwa nguvu.
is the dimension of redemption by force.
Ukombozi kwa nguvu.
Redemption by power.
Hii ndio unakutana nayo hapa, unaanguka chini puu,
This is what you encounter and you fall down and you are shaking.
unatetemeshwa. Mimi bibi yake naondoka, sitarudi tena. Hii ni power umekutana nayo.
Ah, I live out. Hiyo ni nguvu.
I'm telling you, that's a primary deliverance.
Nakwambia, huo ni ukombozi wa mwanzoni.
Just a primary deliverance.
Huu ni ukombozi wa mwanzoni tu wa chini.
It is not enough.
Haitoshi.
Wangapi wamenielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Hivi hujawahi enda mahali kanisani unateswa na roho ya madeni, tunakupiga power na unaanguka na mapepo yanalipuka, tunakufungua.
Haven't you gone to a place in church? You have been beat by power and the demons manifest and were delivered.
Ukitoka hapo nje unapelekwa sero.
After that, you were taken outside and put in the cell, police cell.
Ina maana ilikuwa nguvu ya Mungu.
Was it not the power of God?
It was a primary deliverance.
Ilikuwa ni ukombozi wa mwanzoni.
If you are searching deliverance by power alone,
Kama ukitafuta ukombozi kwa nguvu peke yake.
ni sawa na mtu ambaye anataka kuwa profesa kwa kubaki shule ya msingi.
It's like a person wants to become a professor by remaining in primary school. Professor.
Power introduced us a primary deliverance.
Nguvu inaletwa tu kama ni sehemu ya ukombozi wa awali.
That's why a genuine deliverance must give you a greatest assignment.
Ndio kusema kwamba ukombozi kamili lazima ukupe assignment kubwa.
Hey! Ukombozi wa kweli halisi utakupa wajibu mkuu.
The real deliverance will give you great responsibility.
Wewe unaanguka tu hapa, bibi yake kwa jina la Yesu toka. Hey, tunaona now you are with a man of power, in a minute pew limeondoka.
You are falling here. Manifest. Katika muda mfupi ameondoka.
Alafu shetani anakaa na kuangalia anasema, kifuatacho.
And Satan sees and say, what next?
Unaambia hata mimi sijui, lakini nimefunguliwa mwaya.
And you say, I even don't know, but I am delivered.
Nimefunguliwa. Shetani anasema iswa.
I am delivered. Satan says, okay, but you lack something.
Lakini kuna kitu hujaelewa. If you encounter deliverance by power alone, that's a primary.
Kama ukipata ukombozi kwa nguvu peke yake, huo ni ukombozi wa awali tu.
Miaka fulani nilipokuwa naanza hii huduma, listen, hii huduma haikuanza kama kanisa.
Some years when we started deliverance, this ministry
Wangapi wanakumbuka? We start as a
never started like church.
huduma ya maombezi, sema amen.
It was just intercessory kind of prayers.
Mimi nilikuwa sitaki kuwa na kanisa, in fact.
I never wanted to have a church.
Kabisa ilikuwa moyoni mwangu kanisa.
I never wanted to have a church in my heart.
Kulea watu hao wanaogeuka saa yote.
To mentor people who turn around you in time.
Mimi nimeona namna watu wanaumiza wachungaji, nikasema kanisa mtu.
I see how people,
Mimi waje ni wapindue pindue waende nyumbani.
let them come here, let them turn round, roll about, go home.
Ni wapindue pindue warudi kwenye dini zao, Katoliki, Romani huko waende.
Let them come here, make them roll down and up, and they go back to their churches.
Waende kwa wachungaji wao. Siku moja Yesu akaniambia,
One day Jesus told me,
unawaombea watu wanafunguliwa alafu.
you are praying for people that are delivered. What next?
Nikamwambia si wamefunguliwa yeye.
I said, they are delivered.
Ndio furaha yangu mimi wafunguliwe.
That's my joy.
Kama wewe ni mchungaji, furaha yako ni watu wafunguliwe tu peke yake.
If you're a pastor and
Saa unacheza makida makida.
you are joy is for people to be delivered alone, you are just praying around.
It is not God's intention that you come here and fall down and be delivered only.
Sio mpango wa Mungu unakuja hapa mke chini ili ufunguliwe tu, hapana.
Wangapi wanaelewa kitu nasema? And the Lord said to me, why are you making them be delivered?
Mungu akauliza, kwa nini unawafanya watu hawa wafunguliwe?
Kwa sababu nilikuja kugundua wengine na wafunguaga wafunguki, sema amina.
I came to know some people deliver them, they can't be delivered.
Yaani kama unafungua kwa huyu inahamia hapa, ikitoka kwa huyu narudi tena.
You do from this position, it's like you are praying around.
Yaani kama mnacheza makida makida mnazururana hapa. Alafu nikasikia Mungu ananiambia ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya.
And God told me because they have nothing to do.
Ukombozi wote uliopokea ambao hujakupa wajibu wa kiroho ni ukombozi batili. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nimekuelewa, unatakaje? Akaniambia nataka uwafundishe watu wangu neno langu.
I told God, understand you what you want. And God said, I want you to teach my people my word.
That's where I shifted from the ministry of power to the ministry of knowledge.
Ndio nikabadilisha hapo kutoka kwenye huduma ya nguvu na huduma ya maarifa.
Now, you find another dimension of deliverance is deliverance by knowledge, by understanding.
Aina nyingine ya ukombozi ni ukombozi kwa maarifa, kwa uelewa.
Pepo likishatoka, tamani kujua kitu kutoka kwa Bwana.
When the demon is cast out, desire to know something from the Lord.
Tamani kuelewa kitu kutoka kwa Bwana.
Desire to know something from the Lord.
Tamani kuwa na ufahamu kutoka kwa Bwana.
Desire to have understanding from the Lord.
Tukisha kufungua mikono yako ambaye mikono ina mara sijui nimeona inatetemeka, oh sijui inawasha, jamani mtumishi asante nimefunguliwa.
After your hands are delivered,
Baada ya hapo tamani kujua ya kupasayo Kutenda.
After delivered, desire to know what you should do.
Unanielewa? Now this open to us another dimension
Sasa hii inafungua kwetu kiwango kingine cha ukombozi.
of deliverance. That's the deliverance by knowledge.
Ni ukombozi kwa maarifa.
Kiwango cha ukombozi kwa maarifa.
The dimension of deliverance by knowledge.
For a long time, many Pentecostal people have been searching deliverance by power alone.
Kwa muda mrefu Wapentekoste wengi wamekuwa wakitafuta ukombozi kwa nguvu.
And they find they can fall down, they can have impartations, but after they are still in a cage.
Na wanakuta kwamba wanaanguka, wanapata impartation, lakini baada ya hapo wanabaki katika vifungo.
Why? They have never shifted to another dimension of deliverance.
Kwa nini?
That's a dimension of deliverance by knowledge.
Kwa sababu gani hawajafanikiwa kwenda katika kiwango kingine cha ukombozi?
Hello?
Ukombozi kimaarifa.
Yesu akasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Jesus said,
I'm telling you, mtu aliyehama kutoka kwenye kutafuta tu ukombozi kama nguvu. It's not about searching only a man of God with power. No, searching a man of God with power and knowledge.
sio tu kumtafuta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nguvu, ni mtumishi wa Mungu mwenye nguvu na maarifa.
Unaweza ukatoka hapo ukasafiri ukaenda hata Nigeria, ukatoka hapo ukaenda sehemu yote ukisema natafuta mtu mwenye nguvu, ukashangaa kule ni mzima, ukifika huku matatizo baada ya wiki yanaendelea pale pale.
You can travel around to look for a man of God with the power, deliverance by power. So when you go there, you are safe. But when you come back here, problems remain.
Wewe ndio unayekuja Goba Center hapo unafurahia sana ukitingishwa tingishwa, ukiangushwa angushwa, unafurahi mno.
When you come to Goba Center, you are happy when you are being shaken.
Na sio vibaya, Mungu akuhudumie, asante sana.
Not bad. Let God minister to you.
Lakini je, umefanikiwa kuhama kwenye kiwango cha kuelewa maarifa baada ya kufunguliwa?
Have you managed to shift of understanding knowledge after you are delivered?
Kwa sababu usipohama hapo ni sawa na mtu anasema nataka niwe profesa lakini bado yuko vidudu.
If you don't shift from that dimension, it's like a person who won't become a professor but still in the nursery school.
Unanielewa ninachosema? These are two dimensions of deliverance.
Hivyo ni viwango viwili vya ukombozi.
The dimension of deliverance by power
Kiwango cha ukombozi kwa nguvu
and the dimension of deliverance by knowledge.
na kiwango cha ukombozi kwa maarifa.
Power is a primary.
Nguvu ni ya awali.
Ndio maana Yesu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Jesus said,
He imposed a certain knowledge, a certain understanding, so they can block the way. Yeyote aliyehamia kwenye ukombozi kama maarifa,
whoever shifted to deliverance as knowledge,
maana yake ataufunga ule mlango milele usifunguke.
that means you tie that gate forever.
Yaani ule mlango unaomletea magonjwa, akishapata maarifa anakuwa na access ya kuufunga.
When someone have got knowledge, if I just pray to you,
Lakini kama tutakuombea tu lakini hauna maarifa, utashangaa tunatoa kinarudi, tunatoa kinarudi, tunatoa kinarudi, tunatoa kinarudi. Kwa nini? Mlango uko wazi.
if we pray to you and don't have knowledge, if we pray to it, it comes back.
Unanisikia?
We pray to it, it comes back.
Kama umekuwa unajiuliza maswali, mbona anafunguliwa na vinarudi?
Why? Lack knowledge.
Mbona anafunguliwa vinafanyeje?
You ask him, I'm delivered, but they come back.
Shida ni nini? Huna maarifa.
The problem is you lack knowledge.
Na kuwa na maarifa haimaanishi kuwa kanisani ukanisikiliza namna hii. Yamkini unanisikilizaga lakini uelewi.
Not being the church.
Inaingilia huku, inatoka huku. Hujafunguliwa ufahamu wako, kifungo kimekufunga ufahamu.
Now, being in the church, not being here without understanding. You can be listening to what I'm saying here, but your mind has been tied. So that involves also the reference of the understanding.
Kwa nini kiwango cha maarifa ni kiwango cha juu zaidi?
Why the dimension of knowledge, the highest dimension?
Kwa sababu huwa kinafunga ule mlango wa mashambulizi, mlango wa kifungo moja kwa moja.
It's because that's because it ties forever that gate of bond.
Yaani kile kilichokuwa kinasababisha msiolewe, ukishapata maarifa unakifunga moja kwa moja.
That means that cause you not to get married, after you get knowledge, you tie it for good.
Kwa nini?
Why?
Mlango wa maarifa pia unazuiaga malipizi.
The gate of knowledge also stops the revenge.
Viwango hichi kinazuia malipizi.
It stops revenge.
Malipizi.
Revenge.
Wale watu ambao unashangaa, umewahi kujikuta unaamka usiku, katika jina la Yesu, ile roho iliyo kwenye ukoo, ukoo wa bibi yangu, ukoo wa babu yangu, ukoo wa mashangazi, ukoo wa mahali popote, naivuta, naivuta, naikanyaga, naiseta, naishindilia, naisukuma, hiyo enda, enda, enda. Then inakwambia okay, maliza, lala.
Have you found yourself, you are packing on spiritual warfare.
But after you finish, they say finish, and you sleep.
Ukishamaliza lala tukufundishe kazi.
And the demon are telling you, finish. After you finish, sleep down. We'll show you.
Ile umelala tu namna hii, inakwambia ndugu yangu tuende tufuatane.
The moment you sleep, it tells now, guys, wake up, follow us.
Inaenda kukushughulikia.
It goes to deal with you.
Kwa nini?
Why?
Sio kwamba huna nguvu au hujafunguliwa, hauna maarifa yanayozuia malipizi.
Not you lack power, or you are not delivered. You lack knowledge. You lack knowledge that stop revenge.
Kwa hiyo una kiwango cha deliverance kwenye nguvu.
So there is dimension deliverance in power.
Hello? Lakini hauna kiwango cha deliverance kwenye maarifa.
But to lack the dimension of deliverance in knowledge.